Nasri, mafanikio ya Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni moja ya sababu ambayo imemvutia kocha Mark.
Yeah, kwa misimu ya hivi karibuni unaona jinsi ambavyo Simba hatua zao za michuano hii ya Afrika zinaonekana kabisa. Wamefika robo finali mara kadhaa, zaidi ya mara mbili. Kwenye Confederation msimu uliopita tu wamefika robo finali. Kwa hiyo ni moja ya vilabu ambavyo kwetu sisi hapa Afrika vimekuwa hatua zake kwenye michuano ya Afrika zinaonekana, na haswa kwa upande wetu huu wa Afrika Mashariki ni vilabu vichache ambavyo vinaweza kupiga hatua kama ambazo wamezipiga Simba. Na mfano mzuri ambao unaweza kusema hata kwetu sisi hapa Tanzania, ukiondoa Simba kupata klabu nyingine ambayo imekuwa inafika mara kwa mara hatua angalau hiyo ya robo finali ambayo walikuwa wamefika Simba imekuwa ni tabu. Kwa hiyo kwa kocha yote ambaye ameishi sana Afrika, Simba haiwezi kuwa klabu ngeni, kwa maana kwamba kama unafika kwenye robo finali kwenye hizi tournament za Afrika, klabu yako itakuwa inazungumzika.
Bwana, hebu nipigieni hesabu.
Ndio.
Job, kama timu ikiingia kwenye makundi, michuano hiyo inaanza mwezi wa ngapi? Hatua hiyo.
Hatua ya makundi.
Unajua huyu kocha na mkataba wake ni wa miezi 6 tu kwa kifupi. Yaani malengo yake inabidi yafikie ndani ya miezi 6.
Yeah.
Sijui umenielewa eh?
Ama amesema lengo la kwanza ni kupata ile Community Shield.
Hiyo sijui kesho tu hapa. Na kusema malengo makubwa ya Simba, kwani wakifungwa Community Shield watamfukuza kocha?
Hapana.
Hawezi kumfukuza kocha. Kufika hatua ya makundi.
Wakishindwa.
Yaani hiyo ni iko karibu sana ujue. Ujue wanapozungumza mkataba wa mwaka maana yake hapo ushafika finali. Sijui mnanielewa vizuri hapo ninachosema?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kocha malengo aliopewa ya uhakika kwanza ya miezi 6. Yeye mwenyewe mpya, leo kifaa kipya kinashushwa, vifaa vipya vimetambulishwa, wachezaji wa zamani hajawajua vizuri, lakini ana miezi 6 ndio ya kufanya kazi yake kwa ufasaha. Maana yake miezi 6 nimewekea ndo hadi Simba itakuwa imefika hatua za makundi kama itafanya vizuri.
Yeah.
Na hilo swali jana nilimuuliza Ahmed, nimuuliza kuhusiana na mkataba wa kocha, lakini majibu yake kidogo aliniambia kwamba mwalimu ni mzoefu, anakutana pia na maprofessional, kwa hiyo mwisho wa siku inabidi atimize kile ambacho amepewa kiko mezani.
Hatua za
Legendari.
Hiyo ni kama timu ya taifa hapo.
haya, Legendary alikuwa anauliza hatua ya makundi itaanza wakati gani? Hatua ya makundi itaanza, mechi ya kwanza ya makundi itaanza tarehe 10 na 12 Februari 2023.
Okay.
Unaona sasa hapo eh? Kwa hiyo kama atakuwa hajafikia hatua hiyo, sijui umenielewa, lakini
Yeah, kwa sababu ni malengo matatu, kwa maana kwanza ubingwa wa ligi kuu, ile hilo ni kubwa sana.
hilo ni kubwa sana ujue kwa standard ambazo Simba wamejiwekea.
Yeah, nimekuelewa. Ni kweli.
Na angalia hapo Jobu robo
Robo finali, quarter finals zinaanza tarehe 21 na 23 Aprili.
Aprili. Kwa hiyo hapo inamaanisha
Nusu finali zitakuwa Mei, lakini huo finali bado hazijatajwa, lakini inatazamiwa kwa kati ya tarehe 2 mpaka 11 Juni.
kwa kifupi, kusema ukweli, ni mpira wa Kiafrika tu, lakini katika modern football miezi 12, hata kama wanasema baada hapo tunaweza kuextend, lakini wata extend baada ya sio kuangalia jinsi timu inavyocheza, ila timu imefikia hatua gani.
Ndio.
Maana timu inaweza ikawa inacheza vizuri, inaonekana inaanza kupata wachezaji wanaanza kuclick, kuconnect, lakini bahati mbaya isifike robo finali. Bado hapo Simba wanapanga la kumuondoa kocha kwa mujibu wa contract.
Yeah.
Sports Arena.